Amani iwe nanyi.
Kabla sijamwombea, alikuja binti yake, anakuja anaitwa Hadija. Akaja kumwona mama yake anaumwa. Hadija akamwambia, mama, nimekuja kukusabahi. Ndio, alafu mama akamwambia kuna wachungaji wamesema wanakuja kuniombea. Hadija akasema, hey! Hadija akasema, na wewe mama, na wewe unawakaribisha hao makafiri. Na wewe mjinga. Akasema, acha niwe mjinga, lakini nataka na mimi nimpate Yesu. Pata Yesu. Achana na maneno ya watu. Achana na vizuizi vya watu. Tafuta Yesu peke yako. Ndio mtetezi wetu. Binadamu yeyote asiwe kikwazo kwako. Maamuzi ni ya kwako, wewe ni mtu mzima bwana. Hakuna aliyekuamua, aliamua mwenyewe. Kila mmoja aliamua kupokea nini anataka, na wewe mwenyewe changamka, pokea unachokijua kwamba kiko sawa sawa. Na mimi nilipokea kivyangu. Baba alikataa umeasilini, mimi nikang'ang'ana nikampata Mwenyezi Mungu. Unahangaika na dini na dhehebu na majini yanakusumbua yanakutesa. Unatamani kuja kuokoka, unatamani kuombewa, umegugumia, unaogopa watu. Changamka, kimbia, toka huko, kimbilia kwa Yesu. Tumeleta habari njema kwa ajili ya ufalme wako. Hello? Hello? Hadija akacheka sana, akadhihaki sana, akawa mbishi sana. Sisi tukamwombea, mama akakubali mwenyewe kama yeye. Bahati nzuri Roho wa Bwana alikuwepo, akamfungua mama Hadija, tukamwacha. Asubuhi Hadija anakuja kumsabahi, anakuta mama anakula vikaranga, mdomo uko vizuri, umenyoka, uko sawa sawa. Tena akasema huyu ni Mwenyezi. Hadija alipofika akamkuta mama yake anaimba tenzi fulani. Akasema, mama, imekuweje? Akamwambia ni Yesu, nimempata Yesu. Huyo ni Yesu, huyo ni Yesu, huyo ni Yesu, huyo ni Yesu. Akasema huyo ni Yesu. Wameniombea kwa jina la Yesu, wameniombea kwa jina la Yesu. Yule jina la Yesu, yule Yesu uliyemcheka wewe, uliyemkataa, uliyemkataa, uliyemtukana, yule Yesu amenifungua, yule Yesu ameniponya, yule Yesu amenisaidia, yule Yesu mnaomkataa, yule Yesu mnayemkataa ndiye aliyenifungua, ndiye aliyenitetea, ndiye aliyeniweka huru. Mwanangu, changamka, twende kwa Yesu. Hadija akasema tangu saa hii na mimi nakuja kwa Yesu huyo. Mtoka Yesu na mimi mama wote, na Hadija na mama wote kanisani. Yesu Bwana hana mpinzani. Yesu hana mpinzani. Wanaopinga wanahangaika tu, watapinga wanakuja wenyewe. Yaani hata wapinge, hata wakati ameshatiwa mafuta. Wanaosema Mama Samia sio rais wanahangaika, alishatiwa mafuta. Wanaosema Yesu si Mungu, Yesu hatumtaki, mnahangaika, alishapakwa mafuta kwa mfalme wa falme, kwa Bwana wa Bwana, kwa Mwokozi wa ulimwengu. Ukimkataa ni wewe, ukimkataa ni wewe. Sisi tumekubali, tuko vizuri. Siku moja tena nimekaa nyumbani kwangu na kula raha ya Mwenyezi Mungu na upepo wa Mwenyezi Mungu, kula kwa raha zangu. Niko nyumbani kwangu na bembea, nikasikia hodi hodi, karibu. Mtu mmoja ananiambia kule kanisani kuna watu wameenda na bajaji, kuna mtu anaumwa. Tunalo jina la kazi. Nikaamka na jina la kazi. Kaliweka sawa sawa jina la kazi. Sababu nimepewa hapa kuna kazi. Kufika kanisani wanashusha binti amenyoka, amenyoka kama kamongo. Nyoka. Unafahamu kamongo ana meno. Amenyoka. Alafu atikisiki. Wala papasi. Kumgusa wa baridi. Nikasema watu waliomleta hawajaokoka, hawana imani. Sasa niwaambieje kwamba amekufa? Mpendo, mtihani.
Waliomleta hawajaokoka, hawana Mungu, wapinzani tena wanakataa. Kwenye mkutano tukiandaa hawaji. Sasa siku hiyo wamekuja wana maiti. Sasa unawaambia mpeleke general mochari au mfanye. Sasa mimi ni mchungaji, wamekuamini kwamba hii shughuli kuna kazi, kuna jina la kazi. Sasa hapa ni kukomaa mwanaume. Hapa ni kukomaa mzee. Kaambia msogezeni hapa. Wakamsogeza. Piga risasi zima mtu atikisiki. Nikaona mke wangu anafanya hivi.